Before hujaendelea, kuna taarifa ama tetesi ambazo ziko mtaani kwamba lebo ulikuwa unafanya nayo kazi kipindi cha nyuma wameban kutumia nyimbo ambazo ulizirekodi wakati upo kule. Hebu tuweke clear hapa.
Well, kiukweli kama nilivyosema kwanza kwamba utokaji wangu mimi Wasafi ilitakiwa sikutoka kiubaya wala siku ugomvi. Naona kabisa kwamba kuna tatizo ambalo tumeshindwa kulisolve, nikakaa chini, nikajaribu njia tofauti tofauti, nikaona kabisa inashindikana kusolve. Nikakaa chini na uongozi nikaomba kwamba at the time siwezi kuendelea kufanya hivi, naomba mnipe ridhaa ili niendelee kufanya muziki wangu mwenyewe na naomba baraka zenu. Kiukweli wakalipokea very positive na wakaniambia basi haina shida, naomba tufuate process ambazo tumeziweka katika contract, wakati contract ambayo tulikuwa tuna sign sisi na wewe wakati huja Harmonize, which is katika mkataba kuliwekwa kwamba nikitaka kuterminate contract natakiwa nilipe pesa za Kitanzania milioni 500, lakini pia na gharama za utengenezaji wa nyimbo wakati nyimbo zote ambazo zimetengenezwa nikiwa niko pale. So kiukweli sikuwa na hela, siwezi kusema uongo, sikuwa na hiyo milioni 500 ya kulipa. So nikauza baadhi ya asset zangu. Kuna sehemu nilikuwa najenga nyumba zilikuwa kama tatu, kabidi niziuze site. Kuna sehemu zingine nikauza. So tupo katika process hiyo ya kulipa, lakini nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu money is nothing. Naamini wale ni watu ambao wamenifanya mimi nikawa Harmonize. Sitaki kuona, yani nisingependa kuona kesho na kesho tunaingia katika migogoro, mara sio tunashtakiana sio hivi na hivi, kwa sababu bro, hii ni dunia tu bro. Leo tuko hapa, kesho hatupo. Tukutane kesho, kesho kutwa tusalimiane. Huenda kulipa, nikifanikiwa kulipa zote itafanya kesho na kesho kutwa basi hata tukikutana kuwe na peace, tuzungumze, tushirikiane kibiashara. Ndio nilichoona, mawazo yangu mafupi yameona hivyo. So nikaona is no issue, haitakiwi mara kupelekana huku na huku na huku. Yeah, kwa hiyo tukaliamua hivyo. Nadhani kwenye hicho kipengele kinasema nikilipa pesa hizo zote na maana itakuwa nimenunua share zangu zote, ina maana naweza kutumia nyimbo zangu zote, na tupo katika process hiyo. Kuna amount ishafanyika tayari, yani iliyobaki ni ndogo sana, tutamalizia, lakini nipa go ahead, mimi nitatumia nyimbo zangu zote ambazo nimezi record na Harmonize as Harmonize anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize personally.
Mm.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.